Kuandalia mengi kuhusiana na matokeo ya leo, lakini tukisonga mbele ni kuwa huku wabunge wakitarajiwa kupiga kura kesho kuamua hatima ya mswada wa uwakilishi sawa wa kijinsia, Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewasihi wabunge hao kupitisha mswada huo. Viongozi hao wamesema kuwa mswada huo utawezesha wanawake kuchangia katika uongozi wa kitaifa na kuangazia masuala yanayokumba wanawake.
We want to ask every member of parliament, because I know, being a politician myself, that the most loyal, dependable, reliable people are women. And our parliament is being asked to return a hand to our daughters, to our wives, and to our mothers by giving them a chance in the leadership of Kenya.
Na ningependa kusihi haswa viongozi wetu wa National Assembly. Najua wengine wanasema oi, sijui itaongeza gharama, itafanya namna hii, lakini ule mswada ulikuwa hapo awali umebadilishwa sasa, na vile viti ambavyo tumeweka zimepunguka kulingana sasa na vile katiba yetu imetueleza. Na ningewasihi kwa heshima, ndio tuhakikishe ya kwamba kama taifa la Kenya we have heeded to what our constitution has said. Pitisheni huo mswada.